Yani mtu anapoingia kwenye mahusiano anatakiwa aangalie kitu gani au aende kwenye mahusiano kufanya nini. But then Nixon, what are the wrong reasons of entering the relationship ambazo maybe wanafunzi wengi wa vyuo wamekuwa wanajihusisha na mahusiano kwa hizo sababu?
Okay, kwa hali iliyopo, sababu ya kwanza watu wengi wamekuwa wakiingia kwenye mahusiano just for sex. Na tukumbuke kwamba sex utaipata, lakini what next after sex? Kuna vitu ambavyo viko nyuma ya hiyo sex ambayo utakuwa unaifanya fanya. Lakini pia kumekuwa na sababu nyingine ambayo watu wengi ukimuuliza kwa nini uko kwenye mahusiano, sababu ambayo anakuja anakupa watu wengi ni finding of sponsors. Tunajua sasa hivi kumekuwa kuna ndo umeenda chuo sasa hivi mwaka wa kwanza umekosa boom, nyumbani wanategemea umekuwa uanze kuwatumia hela ya sukari.
Oh.
Unajua mambo ni mengi. Alafu kuna watu wanaamini wakifika chuo ndo wameterminate kusaidiwa na wazazi. Kwa hiyo what they should do kila siku inabidi sasa nimtafute sponsor anisaidie.
Yeah.
Mimi waga najiuliza what next after that sponsorship? Atakusponsor, lakini what next after that? Lakini sababu nyingine ambayo imekuwa ikiwafanya sana watu, ukimsikiliza mtu anakuambia mimi niliingia kwenye mahusiano kwa sababu alikuwa lonely, mpweke. Yaani amekaa muda mrefu, amemiss kuitwa baby, amefanyaje.
Oh.
So unakuta sababu yake inayompelekea kule ni just kwa sababu alikuwa lonely. Na kutokana na hii lonely inaendana na sababu nyingine ambayo imekuwa ikiwafanya watu waingie kwenye mahusiano, ambayo imekuwa ni mtu ambaye ni heartbroken. Kuna watu wanaingia kwenye mahusiano kupona. Yaani kwa sababu labda Juma aliniumiza, so I have to find Ali aje kucover the gap na kuziba yale mapengo ili mambo yawe shwari. Unakuta mtu alifall huko, amefall kweli kweli, amekufa.
Oh, that one.
Yeah.
Sasa akakutana na kukutana nacho. Sasa how to get out from there, inabidi apate compensation. Kwa hiyo anaingia kwenye mahusiano not for marriage, not for intention ambayo ni ya kubuild up, ni just for, na what if akisha recover, maana yake kuna maumivu yanaenda kutokea.
Ndo wanaachana.
Lakini kuna watu wengine wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu of loss of parents. Kuna mtu mmoja anamfahamu alipoteza mzazi, so alikuwa karibu sana na ule mzazi wake, so anaona sasa the best way ni mtafute mpenzi ambaye tuta intimate ili aweze kufill that gap ya mzazi, to which ile gap ikifidi, what's happening kwamba something is happening.
The gap.
The other reason ambayo nimekuwa nikiona sana ni sababu ya family and social pressure. Kuna watu ambao just kwa sababu nyumbani kwao dada yake aliolewa akiwa chuo does not mean mimi yeye aolewe akiwa chuo. So watu wengine wanafanya kuingia kwenye mahusiano kwa sababu ya family issues, kwamba kwao kumekuwa na hiyo tendency, anaogopa kuchelewa, wazazi wanamwambia wewe umefika huko chuo ndo utafutie yeye, unajua. Wengine vijana anaogopa sasa, hapa nikitoka chuo na sijamuona binti huko mtaani kulivyo kugumu, nani atanikubali? So ana hizo sababu zimekuwa zinawafanya watu waingie kwenye mahusiano vichwa vichwa. Na nyingine ni social pressure, ambapo social pressure ni kuna friends pressure, watu wanaokuzunguka, classmates, kwamba everyone is not single.
Classmates. Darasa ndo linaishia hivyo Albertina.
Yeah. Kama ukupata hapa tena mtumishi sahau huko. Sasa zile zimekuwa zikiwafanya watu kuingia kwenye mahusiano, and to me this is a very very wrong reason za why should I go in a relationship.
Wow.
Oh. Kuna ile hapa nilikuwa bado na process. The one ambayo amepigwa kibuti huku ana majeraha moyoni. Kwa instead ya kuchukua muda wa kuponya yale majeraha alionayo, anakimbilia onto the next relationship.
Yeah. Dawa ya moto ni moto.
Oh. Okay, that's a bad one.
Yeah.
That's a bad one kwa sababu
Na this has been a very critical, imekuwa ni kubwa sana.
Kwa kweli.
Watu wengi ukizungumza na watu ambao kwanza wamekuja tena kuumizwa zaidi. Kumbe sasa kwa nini uliingia kwenye mahusiano haya? Niliachwa, nikaona, niliona nakufa. Yaani unajua, so akaona the best way niingie kwenye mahusiano. Sasa kule anapoingia, kwa sababu ameingia ili ku cover up the gaps, inakuja kuwa worse zaidi. Kwa hiyo hii issue imekuwa ni kubwa sana kwa wanafunzi wengi wakiwa vyuo.
I see.
Why inaniwazisha kwamba why people think that healing, yani hiyo kukaa kuponya majeraha ni kuwa kwenye mahusiano ni the easiest way ya wao kupona.
Unajua actually baba yako hawezi kukuita baby, unajua mwalimu wako au hata mshauri wako hawezi kukumbatia muda mrefu, ila comfort hug. So most of people wanaamini nikiwa pale kuna karelief fulani, kuna kule zile morning glory calls, unajua
Oh.
Morning glory.
Oh.
So kuna those vile vitu vimekuwa vinafanya ule moyo unasahau mapema.
Oh.
Yaani kinachotokea pale so healing, ni forgetting.
Yaani unasahau mapema nilitoka kupigwa kitu kwa sababu umekutana na mazingira mapya, your new Eden. Sasa kwa hiyo that's imekuwa sababu kubwa sana ya watu kuingia kwenye haya mahusiano.
Okay, so it provide a relief but a short time relief.
Yeah. Relief. Short time relief, yeah.
Yes, inakufanya usahau. Yaani so upone ila usiwe
Mm.
Yeah.
na ile, yani your mind ianze kufikiria sasa kuna mtu mwingine anakuweka busy, yani kuna calls you have to pick, kuna mtu baby you have to respond.
Oh yeah.
So ukiwa busy utapata muda wa kufikiria John aliniacha. Utafikiria nao niko na mubaba.
Mm.
Kuna msemo unasema mubaba.
Yeah, mubaba chibaba.
So, niko na mubaba. So kwa vile unakuwa na mubaba wakati huo mambo yanakuwa yes. Lakini this is very wrong kwa kuingia kwenye mahusiano.
Mm.
Okay.
Mm. Kwa kweli.
Oh yeah.
Kuna ka experience sio kazuri. Ukiwa first year afu ukapigwa na kibuti juu. Ah!
Yani huku coursework haisomi.
Cause aye, kwanza uelewe hata namna ya kucalculate GPA.
Oh.
Mambo ni mengi.
Noma sana. So Nixon, umemention kuhusu wrong reasons ambazo zinawapelekea watu waingie kwenye mahusiano. So kwa mahusiano ya chuo kuwork na kufikia kwenye ile goal ya marriage,
Yes.
what should be done? And like,
Yeah.
Okay, cha kwanza cha muhimu kabisa ni balancing of time. Kwa nini ninasema hivi? Tukumbuke mwanafunzi hajaenda chuo kuoa au kuolewa. Okay, sisemi kwamba unaweza usiolewe kuoa ukiwa chuo, lakini number one ni kwamba tuna time limit ni fupi sana. If nisikishindwa kubalance time kwenye mahusiano ambayo ninafanya nikiwa chuoni, probability nitafail, probability nita discontinue, probability nitampoteza yule mtu ambaye nilikuwa naye. Na nikwambie tu kuna watu wanapendwa kwa sababu wana akili darasani. So kama nilipendwa kwa sababu nikipanga wa darasani, nikifeli tu, manake upendo umeondoka, manake nitaangukia pua.
Mm. Oh.
So ni vizuri mtu anapoingia kwenye mahusiano aweze kubalance muda, kwamba ni wakati gani wa kumuita baby baby na ni wakati gani wa kukusanya assignment.
Mm.
So unakuta watu wanakuwa na evening glory, wanalala saa 8, halafu asubuhi ndo wanaanza kufanya, wanakusanya assignment ya moto, wapenzi wawili, tena unamfanyia na mwenzako assignment ili mapenzi yawe.
Oh.
So we need to balance time. Lakini kitu cha pili ambacho kwangu mimi naona ni cha muhimu sana ni kurespect personal goals.
Mm.
Personal goals how? Ninapoingia kwenye mahusiano, kumbuka sijakukuta wewe ni gogo. Sijakuumba kwamba nimekaa hapo nikakuanzia sasa wewe anza kuweka this and this and this. Na kukuta una personal goals, unataka
Mm.
oh yeah.
ku reach a certain achievement. Ni vizuri watu wanapoingia kwenye mahusiano wajadili na wawekeane kabisa zile personal goals, na ni vizuri kurespect personal goals za mwenzako. Kwa mfano mimi naingia na wewe kwenye mahusiano alafu kumbe wewe mwenzangu una goal ya kuja kuwa a politician. I should honor it kwa sababu nimekupenda, I should honor your goals.
Mm.
Nikiingia pale tu nikaanza, kuna these things tumekuwa tukifanya sana, selfishness love, kwamba love is for me not for saving, kwamba mimi nitakuwa nataka kile ninachotaka ukifanye, kile ambacho mimi nina kifeel wewe ndo ucompromise tu kwenye needs zangu.
Mm.
Lakini
Mm.
Oh,
kama tukiingia kwenye the mind kwamba it's a two way relation, so it has to balance na kurespect.
yeah, it is. And I think iko ambacho unakimention sasa hivi, it should be discussed mapema sana.
Yes. Yes, very earlier, yeah.
Mm.
Yeah, ili nione nitawezana. Do I see myself in your visions?
Yeah. Yes, that's very important.
Yeah.
Lakini kitu kingine ni kurespect boundaries. Nikwambie tu kwa sababu kama tunataka kufanya mahusiano ambayo ni yana afya tukiwa chuo, ni lazima tukumbuke kurespect mipaka. Sisi sio magogo. Nikukumbushe tu tuna hisia, tuna feelings, hata kama ninanena kwa lugha za malaika, nisipoweza kurespect zile boundary tutakazowekeana, kuna anguko mbele litakalotokea. Kwa hiyo ni vema tukajua mipaka kwenye elimu, mipaka kwenye finance, mipaka kwenye our physical intimacy, kwamba kwa mfano mimi kwako bwana sitakuja mwenyewe, au kwako
Mm. Mm.
Oh, yeah.
mimi bana tukiwa kwako sitakaa mpaka saa 2 usiku. Kwa sababu ukivuka mipaka unachochea vitu ambavyo utashindwa kuvizima.
Mm. Yeah.
So it's very important watu wakadiscuss their boundaries. Lakini pia kwenye family issues kuna some boundaries you have to set a limit. Ukijikuta unajiachiachia tu uko kama bahari ambayo unasema bahari haina mwisho.
Yeah.
Yaani you don't have mipaka, unafukwe tu.
Yeah.
Ni rahisi sana ukakutana na mambo yakakuathiri. Lakini kitu kingine ni kama nilivyosema, issues of financial. Tukumbuke hivi, dating ina something like outing, kwenda movie, zawadi.
Zawadi.
Hivyo ni vitu actually you
Okay.
Mm.
need to do that.
Yeah.
Lakini it's very important to consider your budget. Usio ukajikuta tu unajikuta unataka kujimwambafai uwe Krishna wa Tanzania.
Mm.
Boom limetoka 500,000, sio 500,000, unatoa 450,000, mtumisha iPhone hiyo hapo. Ni kweli atakupenda, mapenzi yatakuwa ya moto, lakini aha, I don't know what to say, what will come next.
Eh.
Kwa hiyo ni vizuri sana Tengeneza that discipline, ukawa na financial.